Umaskini tuko nao kama Waafrika, yes, sikatai, na ulemavu wa kutopata pesa ama wa kutokuwa na kazi Kenya pia tuko nao pia, yes, sikatai. Lakini endapo utaona visanga vya uhalifu vinafanyika mchana kweupe mbele ya hadharani, kila mtu akiona, kiukweli inashtua na inashangaza, na ni information ambayo kila mtu anafaa ajitahadhari sana endapo unaishi sehemu zozote zile za Kenya, kwa sababu sio mjini peke yake, kwa sababu visanga kama hivi tumezoea vifanyike kwenye mji wetu mkuu, that is Nairobi, kwa sababu ndio tunajua wakora wengi sana. Sehemu nyingi zimesifika Nairobi ya kwamba ndio mahali kwenye ukora ambao uko hali ya juu, lakini ukiona kisanga kama hichi kinafanyika ndani ya 001 Mombasa County inashangaza, kwa sababu watu wa Mombasa wanafahamika kuwa wakarimu na wenye upendo wa hali ya juu, lakini ukiona video za kisiri za CCTV zimeweza kunasa visanga kama hivi, watu wakipigana mapanga hadharani na watu wakiweza kupokonywa mali zao ambazo wamezitafuta kwa udi na uvumba, kwa jasho na kwa mvua, kote kote wameweza kung'ang'ana ili kupata zile mali zao. Hujui mtu ameng'ang'ana vipi mpaka akapata kile kitu ambacho ako nacho sahihi. We unaenda mchukulia rahisi rahisi, ukidhania ya kwamba we ni mjanja sana vile. Yeah. For me, I can tell these guys who are doing this that there is a day for you. Yani ipo siku yako pia wewe, kitakuja kitakuramba na hutakumbuka, ama utakuja utakumbushwa ya kwamba ile kosa ulilolifanya ama ile dhulma ulioifanya siku fulani na fulani fulani, mtaa fulani na fulani fulani, ndio sababu kuu ambayo unapitia mateso ambayo unapitia haya. So there's this video ambayo imesambaa kwenye mitandao sasa hivi tunavyoongea, vijana wawili wanaonekana kufata watu mtaani na kuwatishia na mapanga na misumeno na vifaa vya kama wanataka kuwamaliza ama kuwaua, wengine wakiwa na sindano wakiwatishia watu ya kwamba ino sindano ni sindano ambayo imedungiwa mtu ambaye ako na ugonjwa wa ukimwi. Hivyo basi usiponipa hicho kitu ambacho nakitaka ambacho uko nacho, nitakuchoma hino sindano ili pia wewe uwe na ukimwi. Kiukweli kabisa, kwa sababu ya uoga wa maisha yako ama kwa sababu ya uoga wa ule ambao binadamu ako nao, automatic, hata kama ni mimi ama wewe, utaweza kuhand over vile vitu ambavyo ni vya thamani ambavyo uko navyo. Na cha kushangaza zaidi, utapata maafisa wa polisi wanazo hizi habari na wanakona hino information, lakini hakuna shughuli ambao hao wenyewe wanashughulikia, and there's nothing ambao hao wenyewe wanaweza wakafanya ili waweze kukomboa ama kujaribu juu chini ili kuepusha hizi vitu ambavyo vinaendelea. Isipokuwa sahihi tunaona wazi kabisa mpaka koti yetu ya Kenya ambayo ndio tumeamini ili iweze kusaidia mwananchi wa chini, endapo atapatikana na kesi yoyote kupitia serikali kuu anaweza kutetewa na koti, lakini sahihi koti yenyewe pia imepunguzwa makali mpaka kwa IG, na IG, Inspector General of Police, si ati yeye ni official IG, ni acting, yani ni mtu ambaye amewekwa pale kwa muda tu, ambaye juzi tayari tuliona kwamba amefunguliwa mashtaki baada ya kwamba ameonekana akifanya vitu ambavyo havistahili kufanywa ndani ya 254, that is Kenya. Lakini baadaye ile jaji ama yule jaji ambaye alikuwa anashikilia ile kesi akasema ya kwamba huyu mkubwa wa mapolisi awezwe kunaswa na kuchukuliwa na kupelekwa jela kwa miezi 6 kwa sababu alivunja sheria hino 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 na hino alipozisema vizuri. Cha kushtua zaidi, askari huyo huyo mkuu, yani mkubwa wa majeshi ama mkubwa wa mapolisi Kenya, Inspector General, ambaye inarejelea tena, he's only an acting Inspector General of Police, aliweza kutoa amri ya kwamba yule jaji aliyotoa hukumu ya kwamba yeye achukuliwe apelekwe jela, basi yule jaji apokonywe polisi ama apokonywe security ambayo inamlinda. Yani yule jaji kuanzia jana aliweza kupokonywa security tarehe 16, na hivyo basi yule jaji hana security ama yule jaji hana mtu ambaye sahihi anaweza akamlinda, in a way that anakuwa sasa anaishi maisha Ya hofu, hana ile uwezo wa kutoa yani judgment tena. Kwa sababu gani? Amepokonywa ulinzi wake ambao yeye kama jaji ungekuwa unamlinda. Na hivyo alipoulizwa huyu jamaa ambaye alitoa hiyo hukumu ama alitoa hiyo amri ya kwamba yule jaji apokonywe polisi, akasema kwamba wale polisi tunampokonya ili tuwapeleke training for further training. Na sasa cha kushangaza ni kama umetoa hao polisi wapeleke further training, kwa nini usichukue polisi wengine huko uje uwa replace ili huyu jaji aweze kuwa na ulinzi kamili? Na hivyo isitoshe, japo yeye ametoa wale polisi amewapeleka training, it's okay, na ile amri yake mimi kama KG naweza nikasema haistahili kusimama kwa sababu tayari yeye ameshtakiwa, na hivyo basi hukumu imetoka ya kwamba anastahili kuchukuliwa ili apelekwe Kamiti ahudumie kifungo cha miezi 6, kumaanisha tayari haruhusiki kutoa amri yoyote kwa polisi yoyote ndani ya Kenya. Na hivyo niko tayari sahihi kumlaumu inspector wa interior ndani ya Kenya, Kindiki that is, kwa sababu Kindiki ndio anastahili kushika mkazo ama kufanya mkazo ili huyu inspector general aweze kuchukuliwa hatua na kupelekwa ndani kama koti ilivyoamuru. Kama tunavyojua kesi Kenya ama nchi ya Kenya, siku zote mnyonge ndio huwa hana haki, na hivyo tajiri ama mtu ambaye kwenye serikali ama mtu ambaye ako na cheo kikubwa ndani ya Kenya siku zote huwa ana haki, ijapokuwa kile kitendo chake ambacho alikifanya sio kitendo cha haki. Sasa sisi tutawaambia ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ndio hakimu wa mahakimu dunia nzima. Sasa siku yao pia hao itafika na watawekwa kizimbani na watakuwa hawana la kusema. Sisi yetu ni macho na letu ni jicho, kwa sababu sisi ni wanyonge na hatuna la kufanya, kwa sababu hao ndio watu ambao tumewaweka kwenye uongozi waweze kutulinda ama waweze kutusaidia sisi wananchi wa chini, lakini baada yake wanajisaidia hao wenyewe na familia zao na matumbo yao peke yao. Sisi wanyonge tunazidi kudhulumika, tunazidi kuumia na hatuna yule ambaye anaweza kutusaidia mtaani. It is what it is, guys. This must act as a letter to the government of Kenya 254 ili waweze kuamka na kujaribu juu chini ya kusimamisha visanga kama hizi, kwa sababu Mombasa ni jiji ambalo tumetegemea watalii waingie ili waweze kuongeza tourism business ndani ya Kenya, kwa sababu is one of the business ambayo inasaidia vijana youth waweze kujipatia kile kitu ambacho wataweka kwenye meza kwa familia yao. Lakini mwisho wa siku tunaona ya kwamba ni upungufu wa tourism wanataka kuongeza wakati tunaelekea kwenye holiday ya December. Wallahi, I have no say about this. So wewe fan wa KG Chipande, na kuomba uweke comment yako kwa vile visanga ambavyo vinaendelea nchini kwa sasa. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.